Hapa hapa unaenda tu na shilingi 50 umefika hapa Tanzania hapa. Hawa watu wameandamana kwa sababu ya huyu mama ako na mimba anaitwa Madam Suluhu. Hii mimba ya Suluhu tunataka tuambie nani amempea mimba.
Ruto.
William Ruto
Bwana
Na kwa nini
bwana.
yake ni mzee.
amempea mimba na Mama Suluhu ako na miaka 66 years?
Ni mweupe.
Mama Suluhu, wewe akili yako ni kama nyoka.
Hey. Ye ni dudu.
Hauwezi hadi unajipeleka kwa ballot peke yako, hadi unatangazwa na 98%. Kwa nini hujatangazwa na 100%? Kwa sababu tulikuwa na Suluhu na Samia.
Suluhu ni dudu. Ni gun.
Na mama.
Hapa juu tulikuwa na Suluhu, hapa chini tulikuwa na Samia.
Agun.
Hapa chini ukaweka bwana yako. Sisi tunataka kusema hivi, vijana kutoka hapa Tanzania, kujeni tuna roli mbili, mbebe tu vijana hapa Jacaranda, watawaonyesha barabara ya kufika Ikulu pale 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 Dar es Salaam. Na tutadili na Mama Suluhu. Hiyo mimba lazima itoke.
Itatoka.
Mimi nikifika hapo nampatia mimba nyingine.
Hatuwezi kubali vijana wetu kutoka hapa Tanzania,
Nampatia mapacha huyo mama.
Toka bila.
majirani zetu wanakufa kiholela holela, hadi mama anatangazwa na 98%.
Suluhu ni dudu.
Yaani ni nchi gani imewahi tangazwa ati candidate ameshinda na 98%? Nchi gani? Umechukua Tundu Lissu mwenye alikuwa kupeleka nyumbani umeweka ndani. Wewe pia ungeenda ujifungie hapo ndani na Tundu Lissu akuonyeshe kuwekwa mahali pazuri.
Mimba. Mimba, mimba, mimba.
Ungepewa joto na Tundu Lissu pale ndani.
Mapacha, mapacha, mapacha.
Tunataka kuambia Mama Suluhu, enda mahali umewekwa Tundu Lissu ukae na yeye hapo, tuone kama utatoka kama unatembea.
Mapacha. Mapacha. Mapacha hiyo. Hiyo ni mapacha.
Utapewa triplet.
Utapigwa mapacha na Tundu Lissu pale.
Mapacha. Natoka bila
Na sisi tunataka kusema hivi, hii ujinga ya tumeona uchaguzi ya Tanzania, tunataka kuambia IEBC ya Kenya, ukijaribu kufanya ujinga imekuwa hapa Tanzania, hadi unatangaza kumbavu ingine inatusumbua hapa.
Anaitwa Rasta syndrome.
Sisi tutadili na wewe omundu, hatutaki mchezo.
Omundu omundu.
Unajua uchaguzi yenye inakuja ya 2027 ni wale viongozi wanataka uongozi, si wale watu tutazunguzwa hivi tuende kwa barabara kidogo. Hawa ni viongozi wanataka kuwa waongoze nchi. 2027 ni kumoto hapa nchini Kenya, na mkijaribu itakuwa wazi kuliko Tanzania, itakuwa wazi kuliko Tanzania.
Fire.
Tutapatia mtu mimba hata kama ni mwanaume.
Kiboko itakuwa kali sana.
Tunasikia wanasema ya kwamba ati hakuna candidate mwenye anaweza toa William Ruto. Sisi kama vijana tumeamua hata tukiweka Dennis Wanjala kwa ballot na William Samoei Ruto, William Samoei Ruto anaenda nyumbani.
Atachukua mfupi.
Dennis Wanjala hata kama hajasoma ako na ndefu. Hata kama Dennis Wanjala hajasoma ako na ndefu.
Mwanzo kata kajasoma.
Chukue. Watu watachukua ndevu.
Hata kama William Ruto tutamwekea huyu kuni. Sisi tunataka kusema hivi, hata huyu kuni anaweza shinda William Ruto.
Mimi nitamchapa bila maji, bila condom.
Hey, hey, hey.
Nani? Mimi siogopangi.
Sisi tunachoka na William Ruto, tumechoka.
Tumechoka.
Saa hizi hata ukifika kwa nyumba hiyo kiti inalala yenyewe kwa sababu ya stress ya William Ruto.
Ruto ni mama alikuja na yeye.
Hiyo kitu haiwezi simama. Unafikiria watoto mara oh, madaktari wamegoma, oh, madaktari wamegoma, oh, chakula kwa nyumba hakuna, utasimamisha saa ngapi? William Ruto,
Amechukua nguvu zenyu za kiume.
umechukua nguvu zetu za kiume umekaa nazo pale State House. William Ruto amechukua nguvu zetu za kiume amekaa nazo pale State House.
Wanaume hawasimamishi.
Hatusimamishi, hata uliza hao mademu. Hatusimamishi, unasimamisha.
Asimamishi Ruto, asimamishi
Hatusimamishi saa hii.
Kula mkombero.
kabisa.
Tumekula mkombero, tumekula njuku, lakini hasimami sababu ya William Ruto.
Ruto ni dudu. Ruto ni dudu.
Saa hii kanaelekea tu hivi, uko ndani lakini kanaelekea hivi.
For that one.
William Ruto tumechoka.
Kula saumu.
For that one, Ruto must go.
Kula saumu.
William Ruto amebakisha mwaka mmoja uende nyumbani.
Kabisa.
Hatuwezi shinda. Mabibi wetu wanatoroka, wanashindwa wataenda wapi?
Imagine.
Sisi tumechoka. Tafadhali William Ruto, unasema hakuna candidate. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, toka nje.
Ongea.
Wewe ndio mwanaume unaongeanga ukweli.
Kabisa.
Kuja tuambie nini iliua baba. We, sababu unajua utatuambia.
Anajua vizuri.
Rigathi Gachagua is a truthful man. Na akitoka nje mtajua tu. Mtatuambia. Rigathi Gachagua atatuambia ni nini iliua mzee.
Kwa sababu tunajua yeye ndio truthful man. Mheshimiwa George Natembeya, toka nje. Kasongo anataka kututawala hapa kimandasi mandasi. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, hatutaki mikutano za hoteli. Toka uweke mkutano hapa Jacaranda.
Haraka.
Mheshimiwa Fred Matiang'i, ni nini ulitungwa shindano ya kunyamaza?
Aidunga ya
Utuambie kama ulitungwa shindano ya kunyamaza pia wewe. Sisi wale watu wa compositions, muache kunyamaza. Kwani mmekuwa Tundu Lissu mmewekwa ndani ama mmewekwa house arrest? Tokeni nje, sisi mtuongoze. Na kama mtashindwa, Jamal ako hapa for president.
Ah, power!
Hapo.
Jamal versus Ruto 2027.
Unajua Jamal kwanza amebeba Ruto, akimuona atakimbia aje nafasi achukue.
Ndio hiyo sasa.
Ruto atamupea mimba.
Ataanza kuangalia. Badala aende kwa debe, ataanza kuangalia nyuma.
Omba
Ruto atamupea nyumba, Ruto atamupea mimba.
Ataanza kuangalia nyuma.
Cheza na Ruto wewe.
Sisi tumesema hivi kwa kauli moja.
Uko na chama skati.
Ruto ni machinery.
Sisi tumesema hivi kwa kauli moja.
Uko na DP na ni msomi bado.
Hapa William Ruto, kubali ukatae.
Home.
2027 hata kama uko na, hata kama tutaweka nyoka inatambaa hivi, tutapigia hiyo nyoka.
Home ndio best.
Sio William Ruto. Asante sana.
Wewe shika hapa,
Mungu abariki Kenya.
Wacha Ruto aongee kwanza.
nishikie hii yangu. Niweke hapo.
Hey, Ruto wa Ndoro.
Ya kwanza. Huyo sasa ndio kiongozi naona kule Western.
Kabisa.
Haya. Then mimi nataka kusema hivi. William Samoei Ruto juzi akisema mwenye alikuwa na mzuia ama wenye walikuwa wanabeba sufuria kwa kichwa. Unajua William Samoei Ruto ni mjinga sana. Kitu ya kwanza William Samoei Ruto ajui ndiye aongee hizo vitu, spirit ya Raila imeanza kuinuka kwake. President unakuja unatuambia mwenye alikuwa, si ungesema tu mimi niliua Raila Amolo Odinga ndio nipate nafasi ya kupita 2027.
Hata najua ni niko hapo maliza.
Bwana, mimi si watu wateni bila break ati watanikuja waje wanifinye. Saa hii mimi nataka kuonya hivi nikisema hivyo kwa sababu gani nasema hivyo? Saa hii William Samoei Ruto ameshatuonyesha yeye ni dangerous kwa hii nchi yetu ya Kenya. Na mimi kuna wale viongozi nataka kuwaonya kufikia yaani kukaa na Raila, kukaa na Ruto. Mimi nataka kuonya hao viongozi msikaribie William Samoei Ruto. Mtu wa kwanza tunamhitaji kama kijana. Ajaribu juu chini, hata asitanganywe na ile CS yenye wanasema ati CS ya education. Tutaki. Tunataka huyo kijana baada ya kuwe. Juu William Samoei Ruto ukiangalia tuko na 7.8 billion. Ameshindwa kulipa ma lecturers. Hizo pesa ameweka kwa mfuko. Anaenda anazindua vibanda za punda huko, vibanda za punda Naivasha. Akisema anazindua ati masoko. Alafu napata mtu ateni bila break anakuja kuniambia ati Ruto anafanya maendeleo. Ruto anafanya maendeleo kwa tumbo yako na wewe mwenyewe hata huna kazi. Sisi sasa hii sisi hii Kenya tunajua kiongozi na mwenye amesoma na ako na degree zake ni huyu kijana anaitwa Babu Owino. Huyu ni Ruto ameforge degree hapa ya nini? PhD hapa. Anasema ni doctor na ameforge degree kama Sudi vile aliforge. Uniambie saa hii weka pale nani huyu kijana anaitwa Babu Owino, mweka hapa, weka hapa Ruto. Sasa uanze kuongea Kiingereza. Utashindwa. Ruto anaandika vitu, ana gram, anaweka kwa kichwa, anakuja anaongea. Ndio vitu zenye ana broke nazo watu huko, akibroke watu wa 10 bila break. Mtu amekuja ameanzisha hapa nyumba za nini? Affordable house. Affordable house. Tuko na president kule nini Burkina Faso. Nyumba alijenga na amepatia watu free. Lakini Ruto amejenga hapa, amefanyia biashara na bibi yake Rachel na watoto wake, mwingine anajiita Sha, sijui Shali. Tunasema 2027 William Samoei Ruto 2027 hii itakuwa kama ile ya Nepal. Tunatoa president, tunaenda kwa familia yako, tunakuchukua, tunawapeleka Indian Ocean, tunawatupa huko. Ukikuja hii ya nini? Hii mtu inaitwa sijui Samia. Huu Samia kutoka hapa Tanzania. Yaani Samia anachukua majina tatu. Samia, Suluhu, Mama. Sasa Suluhu ni opposition.
Yeye sasa ndio president. Mama sijui ni nani. Anakuja kusimama kwa ballot akiwa peke yake. Apigiwe kura. Na mimi nauliza wale watu wenye wanasema ati Samia, wanatangaza Samia. Wale watu wenye wa maandamano wote, hiyo umati ya watu. Kama Samia alipigiwa kura, wale watu wangetoka kwa barabara waandamane? Au watu wote wangetoka kwa barabara waandamane? Ndio mkuje mtuambie Samia amefanya vizuri, sijui kazi mzuri, sijui kazi gani. Samia ni fuko. Samia ni fuko. Ile mnyama yenye inakulia mizizi chini ya nini? Kama William Samoei Ruto. Alafu William Samoei Ruto anamchukua hata anataka kumficha hapa. Hii Kenya si lodging yako my friend Ruto. Hapa si lodging yenye mtu anakuja tu anatoka huku unamuingiza hapa vile unataka. Juzi ukaleta RFS ukamleta hapa. Tukanyamaza. Saa hii unachukua huyu mama mwenye ako menopause unamleta pia hapa. Sasa tangaziwa hapa Kenya. Tunaambia Samia, kama wewe wale wa Tanzania wameshindwa, tuko hapa na wale viwete wame experience maandamano ya Kenya. Tunaweza kurudishia wakuja wafunze wa Tanzania maandamano vizuri. Na hii maandamano vile inatoka tu hapa nini? Tanzania. Tutatoka tu, inaenda hapa Uganda. Ikitoka Uganda, hapa itakuwa sasa ni final. Hakuna vile Samia anaweza chukua inji ati inji ikuwe ni yeye ndio mwenye kusema. Vile Ruto anatuhangaisha hapa Kenya, pia anahangaisha wa Tanzania. Bwana, Kenya si ya mama yenu. Kenya si ya mama yako Ruto. Tanzania si yako. Wewe unasimama aje mwanaume? Ndio kwa sababu sasa nimesema hata mwanamke asimame representative ama asimame hata MCS yes nikampigia. Ile ujinga yenye Samia amefanya kule Uganda, Tanzania. Samia mwenyewe ni drop out class 6. Hajui chochote. Then mnakuja wanashikana na William Samoei Ruto wakiwa wawili wanataka kugandamiza hii East Africa. Tunataka kuambia Samia, wewe na dera yako na bodyguard wako na huyo bwana wako, hata Ruto akuwa amekupatia mimba uko naye ya miezi 9, ende utoe hiyo mimba, na sisi hatutaki kujua ulipata aje na Ruto na mimba. Nikimaliza mimi nasema hivyo, Ruto yeye tu kazi yake, tunataka kung'oa hizi nini? Hizi bumps 2027 gari inapita tu nywe paka Sugoi. Asante.
Mimi kitu ambacho ningependa kutangulia ni kupongeza wale vijana ambao wamejitokeza kwa barabara kule Tanzania kukashifu yule mama. Hakika kusema kweli, ule mama ni mjinga sana, na inafaa wang'ang'ane hivyo mpaka huyo mama atoke. Wakifanya hivyo, hata hapa Kenya watakuwa wanatupea nguvu ya kupeleka Ruto nyumbani 2027. Lakini wakiregea huyo mama akwamilie, watakuwa tena wanatuletea shida huku tena. Kwa sababu niseme hivyo, ule mama amechukua wapinzani wake wote ambao wangeenda kumtoa kwa kiti, amewafunga. Alafu ameenda amechagua wanyonge, ameenda kuchagua watu wanyonge karibu watu 19 ameleta kwa ballot paper. Huyo mama ni mjinga sana. Watanzania mng'ang'ane, mng'ang'ane, mtoe ule mama. Ule mama hafai kukaa pale tena. Kwa hivyo mkifanya hivyo, hata sisi tuko nyuma yenu. Na nikimalizana na hiyo, niingie kwa maneno ya president ambaye wengine wanasema ni Ruto. Kitu ambacho nataka kusema, kuambia Wakenya, muangalie sana, muangalie sana 2027. Muangalie sana. Mtu ambaye tuko naye ni mkora. Huyo sio kiongozi. Ni mkora na mtagonganishwa vichwa mpaka mtashangaa. Na niseme hiyo kwa sababu ya kwamba mtu anaenda anasimama kwa umati wa watu anasema kwamba mtu ambaye alikuwa ananitishia peke yake alikuwa ni Raila Amolo Odinga.
Bas, ameharibu.
Na Raila Amolo Odinga hajakaa mwezi mmoja kaburini.
Ameharibu.
Huyu mtu badala aende aambie watu ya kwamba amefanya maendeleo hii na hii na hii, anaenda anajipiga kifua anasema hakuna mtu mwingine. Ruto, wewe najua kwamba mwenye anakufundisha huyo mtu ni mjinga tu kama wewe. Huna kitu ambacho unaweza kusimama mbele ya Wakenya unawaambia. Wewe unaweza tumiaje mfano kwa mtu ambaye amekufa? Ushindwe kabisa.
Ruto ni mkufi.
Mtu ambaye bado tunaomboleza, tuko na kidonda. Unajaribu, unatembea huku na huku. Ukienda huku unasema watu wale ambao watu walikuwa wanavalia masufuria hawako.
Wewe unaongea ni nini unaambia Wakenya? Wewe president mzima. Mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, kama hamuna macho, kama hamuna masikio, basi mko na shida. Lakini wale ambao wako na macho na masikio wanajua chenye Ruto anamaanisha.
You know, wacha jamaa.
Na mimi nikisema hivyo nasema ya kwamba Ruto anajua vizuri sana. Na mimi nataka kuambia damu ya Raila, mtu ambaye aliua Raila Amolo Odinga, damu yake haitaenda bure.
Amen.
Huyo mtu atafika mahali ataanza kuropokwa. Na bado mtasikia maneno.
Na amaanza.
Kuropoka.
Amaanza.
Mtasikia maneno. Nikiambia watu wa Nyanza, mlisikia hata wakati Uhuru Kenyatta alipoongea. Uhuru Kenyatta alisimama akaongea akiwa mbele ya Ruto, Ruto akiwa nyuma yake, akisema ya kwamba mimi sitaki kufuata Raila haraka, nataka nikae kidogo. Uhuru alikuwa anamaanisha nini? Hiyo inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho Uhuru alikuwa anamaanisha. Uhuru alikuwa anajaribu kumaanisha kwamba kuna mtu nyuma yake ambaye ni danger. Kwa hivyo watu wa Nyanza, hata kama serikali haingefanya hayo kuzika Raila Amolo Odinga, wananchi tungejitolea tuzike Raila Amolo Odinga.
Ungechanga.
Tungechanga pesa, Raila angezikwa tu tena kishujaa.
Tena zaidi.
Kwa hivyo kama labda pengine mulitoa tu pesa tudogo huku mkukuja kuconvince sisi ambao tuko na akili, nasema ya kwamba mlifanya zero work.
Unaweza rudisha.
Ashindwe.
Sisi tunajua ya kwamba Raila Amolo Odinga hakukufa kifo chake. Kuna mtu ambaye mkono wake uko pale, na huyu mtu tunamlani kabla Raila hajaoza mwili wake haujaoza pale kaburini, huyo mtu amfuate mara moja.
Gachagua.
Na nimesimama hapa nikisema kwamba ule mtu kama mkono wako ulihusika kuondoa uhai wa Raila Amolo Odinga, nataka kusema kwamba usiishi mwaka mmoja, umfuate haraka kabisa iwezekanavyo. Nikimaliza nataka kuambia Wakenya, watu wa Western ya kwamba Ruto anapokuja kule, anakuja anaambia maneno, anasema ya kwamba mtu ambaye alikuwa ananitisha ni Raila Amolo Odinga peke yake, alafu mnapiga makofi. Nataka kusema kwamba hamuna akili hata kidogo. Watu wa Western mchanuka kabisa. Mudavadi na Wetangula, hakuna kitu mnafanya. Nyinyi mnakuja mnatuletea Ruto mkora, ambaye mtu ambaye hana mwelekeo, Mtu ambaye hata kuiangalia Western, Tangu Ruto aingie kwa kiti, mimi sioni kitu ya maana yenye Ruto amefanya kule Western. Kuna wakati alienda kuzindua maji, president mzima. President mzima, kazi yenye hata MCA anaweza fanya. Alafu Mudavadi uko nyuma yake. Mimi nataka kusema kwamba Wakenya wote muwe macho kabisa. 2027 hata kama Ruto atatembea awatangaje namna gani, akili yenyu iwe macho na isilale usingizi. Muangalie asubuhi na mapema huyo Ruto tumutoe kwa kiti, na tutatumia hii grupu ambayo inakuja. Hii grupu iko strong. Kuna Matiang'i pale, kuna Kalonzo pale, kuna Natembeya pale, Kuna Kalonzo pale.
Na natembea.
Hawa watu wote Ruto, kwani hawa watu ni miti ambao unakuja unatuambia kwamba hakuna mtu mwingine ambaye ungeshindana naye kama sio Raila Amolo Odinga. Wewe ni pepo kabisa na ushindwe katika jina la Yesu.
Hapo.
Chukua tu 4 minutes.
Acha niende ni charge betri yangu.
Acha msee achukue nini.
Unaenda? Ah, niende kucharge betri yangu imezima.